Hiki cha Kinkima kuhusu mpaka kama ulivyoongea, kuna mtu aliwahi kufariki huku, wakatoa taarifa wilaya Kondoa, alafu mara wengine wakatoa taarifa Chemba. Sasa yule marehemu wakawa wamepambana kwa ajili ya mpaka huo, ulisumbua mpaka askari wakatoka Kondoa ndio wakaja kulimaliza hilo tatizo, na hao wa Chemba walishirikiana. Tatizo ni mpaka. Lingine, zahanati hii, kwa nini daktari awe mmoja tu? Au si daktari, sio hospitali ambayo imeidhinishwa kisheria, madaktari waje wengi? Kama ana shughuli, anaumwa, anafunga kama duka la madawa.
Kunakuwa na changamoto, wagonjwa pale kuhudumiwa inakuwaga ni shida. Mimi mwenyewe binafsi nilienda na bibi yangu mgonjwa akiumwa na hali mbaya sana. Nimefika pale asubuhi mapema, nikamuona daktari na mgonjwa wangu, alichoniambia subiri kidogo. Nikamwambia sawa, tukakaakaa. Wakaja akina mama ambao ni kupima watoto. Nikarudi tena, mgonjwa wangu bado ana hali mbaya, dokta nipokee kwanza, maana nishafika. Akaniambia subiri kwanza nimalize kuwapima hawa. Akina mama wengine wakasema hivi, angempokea kwanza huyu mama ambaye anayeumwa, hawa watoto ni kupima tu. Kiukweli mheshimiwa, mimi mwenyewe nilitoka nikakaa nje pale. Yule mgonjwa ana hali mbaya, nilikuja nikachukua daftari hapa. Nilivyochukua daftari nikarudi naye mpaka hadi pale. Nimemkuta bibi ana hali mbaya, maana aliharisha usiku kucha. Bibi kanyoka, alichoniambia, bwana mwanangu, nipeleke nyumbani nikafia nyumbani, si nikafia hapa, maana inaonekana hakuna huduma yoyote. Mimi mwenyewe niliingia force mpaka hadi ndani, sipigi majungu, Allah shahidi. Niliingia mpaka hadi ndani nikakuta jamaa wengine wanaandikisha wake zao hapo. Akaniambia, shehe, bwana unaingia bila ripoti huku ndani, bwana hujapisha hodi. Nikamwambia na hali mbaya ya mgonjwa wangu vipi? Akasema toka nje usubiri. Nilitoka nikashindwa, nilibeba bibi yangu maana inanihusu mimi, ni jukumu langu. Nilimpeleka kwa huduma nyingine, basi akaenda kupata huduma sehemu nyingine.
Hospitali, hata kama tutaongelea hospitali, mimi naweza nikasema hili ni jengo kwa sababu halina watumishi. Sasa kama mtumishi anakaa mbali, hata kama mtu utaamua mwana mama ana uchungu, alafu ndo uanze kutafuta daktari, alafu umpate. Ni kama ulivyoona we mwenyewe, shule haina hadhi nzuri ya kuweza labda mtoto kupata elimu, ya kuweza kupata elimu. Mtoto anapokaa tena baadaye nguo zile zile nyeupe, alafu pale kuna udongo mwekundu, inakuwa ni kero.
Hii kamati ya zahanati pale, kuna kamati ya zahanati imeundwa na nani? Zahanati inahitajiwa kwamba kamati ya uendeshaji iundwe, ifunguliwe akaunti. Sasa bwana, hivi vitu hatuvioni, na ndio maana tunaona kwamba vitu vinaenda kiholela holela tu hivi. Hebu asimame kiongozi atuambie kwamba iliundwa kamati, nani kaiunda, alafu ni akaunti ipi imefunguliwa ile zahanati, ndio tuone kwamba iko sahihi. Lakini vitu ambavyo tunadanganya danganya tu hivi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nikuachie tu hizi kero chache ulizochukua, ni kero hatari sana ambazo zinawapa jamii hatari sana.
Hapa Kinkima tuna kero sana ya maji. Maji tunayotegemea yanatomoka, yanatoka kule mlimani, yakishasumbua adha inakuwa ni kubwa sana. Tunaiomba serikali kama kuna nafasi ya kutusaidia kutuchimbia kisima cha maji cha kudumu. Mheshimiwa Mbunge, na la tatu ni umeme. Kuna kitongoji chetu cha Chakanao huku kina shida sana ya umeme. Tunaomba nayo pia msaada kama unawezekana.
Je, wale wazee waliotuzalia baba zetu bado tena wanatozwa mpaka saa hizi? Naomba ili swala lipelekwe mpaka hata ngazi za juu, wazee, vikongwe na vilema.
Nimefika shuleni, nimeona changamoto za shule, nimeweza kutatua changamoto ya uzalishaji wa mitihani kama Mheshimiwa Diwani alivyosema. Nimeleta printer ambao sasa walimu watakuwa na print mitihani pale, na sisi wazazi angalau tutapumua.
Lakini kuna mambo mawili pale shuleni. Kuna swala la lile jengo ambalo mlijenga kwa nguvu kazi zenu, lakini tuna majengo ambao watoto wanaendelea kusoma yako pale, darasa la pili na darasa la tano. Yale majengo mawili nimekuta hayana sakafu. Kwa hiyo niwaombe wazazi, na nimeongea na kamati ya shule pamoja na walimu kwamba mimi nitakachokifanya nitaleteni mifuko 30 ya simenti ili muweze kuweka sakafu kwenye yale madarasa. Sasa niwaombeni nyinyi wazazi mnisaidie, tusaidiane, tukumbushane. Mimi nitawaleteeni simenti hiyo mifuko 30, mje mfanye hiyo kazi ili watoto wetu waondokane na ile adha wanaokaa. Ya kwanza wanachafua nguo, lakini pili mazingira yao kwa kweli hata afya si salama sana kwa namna wanavyosoma pale. Swala la jengo lenu lile la shule pale tumeshazungumza, nimelichukua. Tutaenda kuona kwenye maboma ambayo yapo ambayo tulikuwa yametengewa fedha ili tuone namna gani tuwaombe kama dharura kwenye shule hii ya kwenu, ili watusaidie, watuletee hiyo fedha ili tuje tukamilishe kupaua lile jengo. Lakini tuna uhaba wa madarasa. Nimeambiwa shule yenu mna wanafunzi 978. Ni wanafunzi wengi, madarasa yale hayakidhi. Kwa hiyo pia tuone namna gani tunaweza kuzungumza na kupiga kelele ndani ya bunge, lakini hata kwa mkurugenzi pale tuweze kupata angalau hata kama sio madarasa manne basi mawili, ili tuweze kujenga madarasa mapya mazuri yatakayoweza kutusaidia kuongeza madarasa ili watoto wetu waweze kuishi vizuri kwenye yale maeneo. Na watu wa RUWASA ili tuone wanafika hapa, maanake kuna magari yamenunuliwa kwa ajili ya kuchimba visima virefu. Kwa kama tutapata hiyo fursa tukawapeleka na sisi maombi yetu mapema, basi lile gari likifika wilaya ya Chemba tuwe tayari na sisi tuko kwenye mpango ili tuweze kuongezewa kisima ili na nyinyi muweze kupata maji. Barabara amelisema Mheshimiwa Diwani, tutalichukua tuende tukaone kwa nini mkandarasi afiki, changamoto ni nini? Kwa sababu tayari tulishapita kwenye bajeti huko, lakini kama hafiki haswa shida ni nini tujue na tuweze kuona namna gani tunaweza kumsukuma. La mgogoro naondoka nalo. Sawa sawa, eh? Hili naondoka nalo kwa sababu kuna hiyo kamati ambayo ilikuja na hao wataalamu. Nitaenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ili tukaone yeye pale alicholetewa ni nini na anafikiria kufanya nini. Kwa mimi naendelea na hoja yangu, naendelea kuipigania kwamba wazee wa nchi hii bila kujali ana uwezo ama hana uwezo, ahudumiwe, apewe hiyo hata hiyo huduma ya afya tu basi, ili akienda pale dirishani kweli tukutane na dirisha la wazee. Kwa hiyo hilo tunaendelea kupigana nalo.